Uzinduzi wa vitambulisho vya kidijitali nchini utafanyika siku ya Jumatatu katika kaunti ya Nakuru. Wizara ya Uhamiaji inapania kuzindua kadi ya nambari ya maisha zitakazotumiwa kusajili maelezo kuhusu Wakenya wote kidijitali. Katika kikao na wadau mbalimbali, Katibu wa Uhamiaji Julius Bitok amesema kuwa shughuli ya usajili itafanyika kwa awamu na itakuwa ikiendelea, kwani sio usajili wa halaiki. Bitok anasema kuwa ingawa sio lazima kujisajili, watakaojisajili watapata faida kubwa.
We have a solution for this country. We have a solution that we believe is going to transform this nation. The government has been trying this. It has tried 4 attempts, and it has not succeeded. Why? Because of exclusivity. But we say this time round we want to get it right by ensuring that every person who has a different idea, who has an opinion, we give them a chance, we listen to them.